Promover TV, a home of testimonies.
Maisha ya walokole wengi wa sasa wanapitia vipindi vya mateso, vipindi vya majuto. Hata walioajiliwa ofisini leo hii wapagani wanaofanya nao kazi wamewashikia bango, wanasema yuko wapi Mungu wako? Unajifanya mlokole mlokole, unatuzidi nini? Mbona wewe na sisi kuna tofauti? Sisi tuko bora kuliko wewe. Yaani unakuta wewe ni meneja, lakini yule mfanyakazi tu aliyepitishwa kwa nkekewa ya interview anakupandilia kama ndo bosi wako. Na ukijaribu kusema fio, ofisi nzima inanyanyuka. Unatamani hadi kuresign mkataba uache hiyo kazi. Mwingine umeolewa, lakini mume anasali tena ana cheo kanisani, lakini ni shetani. Kila siku huna amani, ni kulia, ni mangumi tu jamani. Wana wallet ana mapesa mengi, lakini anakuachia budget ni 2,000 wiki nzima, haujui hela imeingia shingapi. Mlikuwa mna duka, kaingiza maraya kwenye duka, wewe kaa nyumbani lea matoto. Wakati tunahubiri ndoa ya waliookoka, ndiyo mfano wa nini? Wa kuigwa. Jamani, si ndio? Tunahubiri tunasema ndoa ya waliookoka ni paradise. Hebu naomba mnijibu leo. That is true. Eh? Ndoa ya walokole ni paradiso? Baba mchungaji, is it paradise? Ni Bruce Lee na John Cena. Mmoja akifanya ha ha ha, mwingine anafanya ha. Ila mkija kanisani, shamba la katani, shamba la katani, irobobo irobobo.
Amen.
Unafika mahali unakata tamaa, unasema hivi, mimi nimeokoka au vipi? Mbona maisha siyaelewi? Nimesoma, nina bachelor, tena nimesoma university ya serikali, UDSM, UDOM, lakini faraja yako ni makaratasi tu, tena na makaratasi panya imekura. Kila ofisi unayoenda kufanya interview wanaitwa wengine, wewe unabaki unashangaa, lakini wewe ndo una jina la Yesu. Hebu muulize mwenzako, umewahi kutafakari chanzo? Bwana Yesu atusaidie. Leo nataka nikwambie kwa utangulizi wa somo letu, na kesho tutakuwa tunavishughulikia vyanzo kwa jina la Yesu. Ninashukuru kwa kuwa kuna ambao tulihubiri nao hapa mwaka jana, nimepata shuhuda watu walifunguliwa na waliajiliwa na walibarikiwa.
Amen.
Lakini wale ambao bado tumekuja kupiga tena nchi 12 kwa jina la Yesu.
Amen. Yes, amen.
Bwana asifiwe sana. Hawa wana wa Israeli na wao waliingia nchi ya ahadi, ila ahadi ile hawakuikizi vigezo, wakafanya uzembe, wakafungua lango la hatari.
Na lango lile limewafuatilia tangu Misri. Wana ahadi ya kutoka katika nchi ya Misri. Tena mkono wenye nguvu wa Mungu unasema nitatoka kwa ujeuri. Lakini cha ajabu wanatoka, majeshi ya Farao yanakuja. Bado wanafurahi, tutafika Kanani. Bahari imefunga, bahari inapasuka, wanavuka jangwa, hakuna hata nyasi. Wanalia, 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 wanalia. Oh, wamepewa mana jangwani na nini, baadaye wanavurugana, wanaanza kukumbuka sababu miungu ya Misri, kutamani kuiabudu tu, nyoka za moto zikawamaliza. Sasa wanafika Kanani, vijukuu huko huko, ile roho ikawafata, wakasahau kufukuza wageni. Tamko la Mungu likatamkwa kwao kwamba sasa na mimi siwatoi, wawe mwiba kwenu, wawe tanzi kwenu. Wanafalsafa na wanathiolojia wanaelewa mpaka leo yale mataifa ndiyo taifa mpaka sasa linaitwa Palestina, ambalo ugomvi wake na Israeli mpaka leo hauishagi. Wanaigombania mpaka leo Gaza waigawane. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa chanzo ni hiki. Leo tumebahatika kuokoka, tumebahatika kumpata Yesu. Lakini nataka nikwambie hivi, wewe leo unaomba, unamwambia Baba nibariki, Baba nikumbuke, Yesu nitawale. Lakini unapoomba haya maombi haya, nyuma yako kuna baba, na nyuma ya baba yako kuna babu yake. Sijui unanielewa vizuri. Yule baba yake na babu yako hakuokoka, ila huko zamani zake alikuwa anaabudu madhabahu zake na yeye, ila zile madhabahu haikuwa Jehova, zilikuwa madhabahu za shetani. Na zile madhabahu za shetani alizitumikia katika roho na kweli. Unajua walokole wa leo mara nyingi tunaigiza igiza habari za Mungu, na tukiambiwa ukweli juu ya kinachostahili tufanye kumpendeza Mungu, mnatutafsiri vitu vitatu. Huyu pastor ana njaa. Mara huyu pastor hajafikiwa anatafuta kiki. Mara huyu pastor huyu ni wa kijijini, huyu mshamba huyu. Lakini hakuna injili ya kijijini, hakuna injili ya shamba, hakuna injili ya kiki. Injili ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu, unaotangaza uthibitisho wa mwanaume aliyekufa kwa ajili ya wanadamu na akafufuka, Yesu. Jamani, haleluya.
Amen.
Sasa wale mababu zetu, zile madhabahu kwa siku hii moja walikuwa wanaziabudu kwa kalenda. Bwana atusaidie. Wangapi ambao babu zetu, bibi zetu, wajomba zetu, shangazi zetu walikuwa waganga wa kienyeji? Nyosha mkono. Wengine walikuwa washirikina. Washirikina si unajua? Mshirikina sio lazima awe mganga, ila anaenda kwa nani? Kwa mganga kutafuta nguvu, dawa, nini, anapeleka makuku, mambuzi, manini, si ndio? Hebu wangapi ambao mmetokea kwenye familia zenye asili hiyo? Nyosha tu mkono kwa amani.
Bwana atusaidie. Na kuna wengine kama Katekela, mababu zetu walikuwa machifu kabisa, yaani wale ambao anaenda na msafara kama mwana marundi. Ila leo tumebahatika sisi sio machifu bwana, ni waenda mbinguni, tunamjua Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Somo letu unalikumbuka? Ushindi ulio katika nguvu ya kufahamu. Amen. Bwana asifiwe. Wale mababu wanamtumikia shetani kwa kalenda. Kalenda yao ni hii: ikifika saa 10 alfajiri kwenda mpaka saa 12 wanachukua mtoto wa kuku, kifaranga, wanaenda naye njia panda, wanamnyonga kwa meno, wanamwaga damu pale, wanaanza kutabiri rana kwa watu wengine na mikosi. Wanapotabiri rana ile, wanamwambia shetani kwamba hii baraa kwangu isiwepo, iwe kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani, ila mimi unijalie neema ya wazee, yani mizimu kutoka kuzimu ifunike watu wangu. Anataja ndugu zake, mwanangu Rehema, mwanangu Diana, mwanangu Rusia, mwanangu Julius, mwanangu Rama. Anawataja watoto wake wote, anawataja wa kuwapa neema awe nani? Shetani. Unanielewa vizuri? Wakati huo wewe haupo, haupo. Hiyo ni saa 12, ibada inaisha. Ukikutana naye anakusalimia habari za jioni au mwadira baba. Ikifika saa 6:30 wanaenda mahali penye milango ya kuzimu, wanasimama, wanaangalia juu hivi, wanamwambia shetani hivi, na kumilikisha siku yangu na maisha yetu, wewe shetani. Lucifer gerofokare satanajia arigari arepti sarigatanasi fureureti nebirosi, wewe utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, hata na vizazi vitakavyozaliwa sisi tukiwa hatupo tena. Anammilikisha nani? Akishatamka haya maneno anasema, hakikisha kila mtu atakayetokea kwenye kizazi hiki awe mja wako, akuabudu wewe kwa hiari, aidha kwa lazima. Akimaliza haya matamko anaapa kiapo cha mwisho hivi, na mtu yeyote katika kizazi hiki ambaye atakiuka ibada zako asikuabudu wewe, uwe wewe adui yake, umpatilize adhabu ya kabri. Adhabu ya kabri maana yake ni hatima ya kifo. Maana yake kila utakachokifanya kiwe kinakufa mpaka mwisho na wewe ufe. Akishafunga, kuna kitu mnasikiaga wachawi wanaita damu changa. Sijui kuna mtu aliwahi kusikia neno damu changa. Anachukua damu ya moto, yani mtu anayekufa saa hiyo, anamfyeka ile damu, anamwaga kwenye tenki, ananuiza pembe nne za dunia, anamwambia shetani, mimi ni mali yako. Anaanza kutaja majina tena ya watu wake, ukoo mzima na kizazi. Akishamaliza kutaja, anaanza kunywa ile damu, anakunywa, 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 hapo anaondoka.
Kama ni mkonikoni, atachukua fimbo yenye matawi mawili au yenye mkono wa hivi uliopinda wenye kichwa cha mtu chini, anaenda nao, anachimika, anainua, anachimika, anainua. Maana yake anawaalika wachawi wenzake kwamba nimepata kibali kwa shetani, mimi leo kule kule kwa jana. Kama ni mgeregere, ataenda anavunja vidole hiki cha kati, anakivunja, anatafuna kucha, anavunja, anatafuna kucha. Maana yake kapata neema na uwezo wa kucontrol kutoka kwa shetani, na familia yote haitaasiliwa na shetani, maana ni mali ya shetani. Leo wapi? Kule kule kwa jana. Vyama vyote vinakuwa na mambo yao. Ikifika saa 10 wanatafuta dawa za kuroga, wanazifanyia na dua na maudi, wanawasha, wananuiza majini, wanaomba yule shetani awape nguvu ya madhara kwa watu wengine. Ila kwa kuwa amemkabidhi shetani familia yake, familia yake isizulike wakati huo. Ikifika saa 1 kuna rakaa 5, hapo ndo kuna ibada ambapo anamswalia shetani. Ikifika saa 2:15 ile ni ibada sasa ya kujiweka wakfu. Anaeleza nguvu zake, anakabidhi kwa mashetani kwa ajili ya kikao watakachokaa kujadili anguko la watu. Saa 6 kamili agenda zao zote na ibada 5 wanamkabidhi Lucifer. Wanatulia kwa muda wa nusu saa. Yale mashetani 666 yaliyotajwa 6 yanakuja kuactivate ile ibada 5 za siku. Yakishapitisha wao ndo wanaanza kuwanga, wanaanza kuroga. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe leo unakuja unakuwa, akisha tamka yale maneno yule babu, for every 3 months it is must, atakuwa anatoa kafara inayoitwa kafara ya Habiri. Akitoa jogoo kuku, maana yake kuna mwanaume atakufa kijijini. Ikitolewa mbuzi, kuna watu watatu, mmoja kwenye ukoo, mwingine kwenye kijiji, mwingine rijali mwenye akili na nyota kali kwenye mji huo ataondoka. Kila miezi 3 ni lazima atoe kafara. Sasa shetani kiringe kwenye kitabu cha kichawi, amri zake zinasema hivi: binadamu akishajua siri ya umauti hapaswi kubaki na mwili, anapaswa kunyang'anywa mwili, abaki na roho pamoja na nafsi, ili akawe daraja la wenzake kuzaa. Nisikilize hapo unielewe. Wanaposema hapaswi kubaki na mwili, maana yake unapata ajali hapa, tunaona umefanyaje, umekufa. Lakini kumbe huu mwili wanaura tu nyama, wewe unapata mwili mwingine, unabaki kwenye mwili wa kichawi, mwili wa kiroho. Katika huu mwili utakuwa unakuja unawatokea watoto wako, wajukuu wako, unawakabidhi kiringe ili waendelee kumtumikia nani? Shetani. Kwa kuwa ukiwa katika hali ya roho hauwezi kuokoka tena. Lakini pili, hauwezi tena kutibua kile kiagano ukakivunja, maana wewe unakuwa ni kama jini, yaani ni jini mtu, ndo ile mnaita mkuri au mahurnati au muzimu. Maana yake huwezi tena kufanyaje? Kuzuia kazi ya shetani isifanyike. Na ndiyo maana nataka niongee hiki kitu hapa. Familia yoyote ambayo babu zenu mnawapandishaga kwa mganga, haiko salama hiyo familia, ina madhara haya matano. Taeleza kesho ili tuyavunje kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa matokeo yake ni mambo mawili.
Hii familia inayozaliwa sasa na huyu jamaa, wao hawajui uchawi wa babu, hawajui maagano ya kilingeni aliyofanya nani? Babu. Kuna wengine mnalazimishwa kila mwezi wa 12 mkutane kwenu, mnafanya ibada ya pamoja, mnajengerea makaburi, mnachinja mbuzi, mnakula pamoja, eti tunawatendea haki wazee. Wengine nilienda kule Morogoro kule nikakuta kuna wengine wanakutanika, yani hata mtu awe Canada, atatoka Canada aje Morogoro wanywe maji ya lichungu fulani la milimani walilopewa mababu. Eti hata kama asipokuja yatafungashwa kwenye kachupa, atapelekewa huko, lazima akunywe. Asipokunywa mikosi inamvaa. Wewe unaposhiriki hizo ibada unajua zina maana gani? Au tu unajifurahisha uonekane na wewe ni ukoo wa mzee Rajabu? Bwana atusaidie. Nguvu ya kujua. Nataka uelewe siri hii, kile kinachokutesa na ukakishinde kwa jina la Yesu. Unajua, sikiliza, kama nikikuombea na nisikueleze haya, nitamaliza mkutano huu nitarudi kwangu, ila wewe yale niliyoyafukuza yatarudi, maana haujui kifungo kimekaa wapi. Lakini bora nikueleze siri ya kifungo, tukipige pamoja, hata nikiondoka Yesu anabaki hapa na wewe una mbinu za kushinda.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Sasa unakuja wewe kukua, unashiriki ibada, pengine kabisa mnaambiwa mmetelekeza babu zenu, waleteeni mbuzi na dume la mkuku na mchere, mnaleta. Katika kule kuleta, majanga yanaendelea, mimba zinaporomoka, watoto wagonjwa, kazi hakuna, mabinti hawaolewi, umasikini ndo wimbo, mabifu ya wenyewe kwa wenyewe ndo usiseme, vifo kila mwaka mtu anakufa. Lakini mnayatekeleza maagano. Ni hivi, akisha kufa mwanzilishi wa kiringe hakina msamaha, kinatafuta mtu kwenye ukoo atakaye kirisi. Mtu mwenyewe ni hivi, babu mwanzilishi alikuwa anaua watu watatu, huyu anayelisi ataua watu sita, atake asitake. Akikataa kupokea hiyo mikoba, kile kiringe kitawapatiliza adhabu ya kabri, maana hamkifati. Kinaanza chenyewe kuwalamba. Huyu anakufa, huyu anaachika ndoa, huyu anafukuzwa kazi, huyu anajinyonga, huyu hazai, huyu haolewi. Yani ukoo mzima, kila mtu hawezi saidia mwenzake, ila ana kilio chake. Kwa nini? Baba zetu walikula zabibu mbichi na watoto wao wanapatwa na ganzi la meno. Bwana Yesu atusaidie. Sasa unaweza wewe ukasema, Mungu wangu mbona ameniacha? Mbona Mungu mimi amenisahau? No, hajakusahau. Hajakusahau. Ila wewe umeokoka, umejiambatanisha na Yesu, lakini madhabahu inayosoma nyota yako, jina lako bado ni ile ambayo ilipewa kwa agano na babu. Tena ameipa na kafara, ameitengenezea na kalenda, na nyinyi kila mwaka mnaenda kuiabudu, mnaipelekea na mbuzi. Huku kanisani mkiletewa chungu, chombo cha matoleo, masikio ya popo, unaleta shilingi 1000 sadaka, wakati kule umepeleka mbuzi. Unaona eh? Bwana atusaidie.
Wewe unasafiri kutoka Dar es Salaam unaenda Tarime kwa ajili ya ibada ya hao mababu, lakini wewe kutoka Gongo la Mboto uende Mwenge kwenye mkesha wa maombi, hao nao matapeli hao. Kutoka Igoma kuja Bugarika kwenye semina. Mimi nimechoka majukumu ya kazini. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kumbe kuna madhabahu inayosoma, na sasa umeokoka unaabudu kitu kingine, wakati alichoapisha ni kitu tena kingine. Bwana Yesu atusaidie. Mwambie mwenzako hapo ndo mwanzo wa matatizo. Hawa wana wa Israeli na wao wakajikuta tayari malaika amewaletea bango pasua kichwa kwamba siwatoi adui zenu, watakuwa shingo, watakuwa tanzi shingoni mwenu, watakuwa mwiba mbavuni mwenu. Wakajikuta tayari utumwa umeanza, mateso yale mataifa yakajiorganize sasa, yakaanza kumleta Midiani, wakaleta na mataifa ya mbali, yakaungana nguvu moja, wakawa wengi kama mchanga wa bahari. Israeli wanajiproud kwa mdomo, tuna Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hawa hawatatuweza. Tuko kwenye nchi ya baba yetu, nchi ya ahadi, nchi yenye maziwa na asali. Hawajakaa sawa. Ohoho. Yale maziwa yakanyang'anywa, ng'ombe zao wenyewe wanauziwa maziwa na ngozi wanauziwa, nyama ndo kabisa usiseme. Mashamba yao wenyewe wamelima wenyewe, jamani, yamekomaa, wameimbua wenyewe, ambapo wapeleke kwao, Wamidiani wananyang'anya, wanahifadhi kwenye magara yao, halafu wanapimiwa kwa kuuziwa bei juu. Hakuna kitu kibaya kinachoumiza. Gideoni mtoto wa Yoash, Yoashi mwenyewe baba yake akakamatwa akafanywa kuhani wa Baali, anachinja ng'ombe wa Israeli, anarani Israeli, na yeye ni Myahudi. Taifa likazizima, nguvu ikapotea, wakakata tamaa. Pamoja na haya, Roho wa Mungu ananiambia muda umekwisha, nikuombee. Hicho kitabu cha Danieli tutakisoma kesho, lakini nasikia niombe sana saa hizi, sijui kwa nini. Pamoja na haya, yupo kijana Gideon akaweka wazo moja ndani ya moyo, akasema hivi, ni kweli sisi ni watumwa katika nchi yetu, ila utumwa huu hatuna dhambi. Hebu mwambie mwenzako, na wewe huna dhambi. Hata kama una dhambi ni ya yani unaigiza. Amen. Wapo waliosababisha wewe uishi hivi, ila sio wewe. Nina ushahidi wa kutosha, na ngoja nikwambie ushahidi wa kwanza. Kuna tatizo ambalo huwa unalitubia sana kwa maombi ya kufunga na kulia, lakini pale unapotangaza ndani kwamba sitarudia tena, hata wiki mbili haziishi, unarudi pale pale na unalifanya lile lile, yani limeenea vile vile, unarudia tena, Mungu hivi mimi, Mungu hivi mimi, Mungu. Kwa nini unatubu na unarudia? Hii siyo dhambi, ila ni maovu imekaa, ni dhambi ya ukoo aliifanya babu, ila wewe uko kwenye mtandao huu Lengo alivyokufa babu na wewe kufa kuwe kwaja. Alivyoshindwa babu na wewe utashindwa. Alivyoanguka babu na wewe utaanguka. Nataka nikwambie, ndiyo maana Yesu akawaambia wanafunzi, kwa namna hii haitoki. Ni lazima kwa kufunga na kwa kusali. Kusali ni kujifunza uelewe chanzo cha tatizo lako, lakini kuomba, kufunga ni maombi. Jamani, haleluya! Hebu muulize mwenzako, wewe kwenu asili yenu ikoje? Unaanza kupata picha eh? Unaanza kuona picha eh? Bwana atusaidie. Usione mambo kwako tu ni shagarabagara hayaendi. Kuna mwingine hata leo hii umerara ukaajiriwa, unaletewa chakula ule, na anayekupa chakula ni mtu alishaga kufa. Sasa swali, unaletewa chakula na mfu, wewe utakapokila una uzima? Na umekula ndotoni, umekula nyama. Unapokula nyama ndotoni ina maana mbaya. Maana yake wewe uko limited na kuzimu. Sasa this is signature kwamba wewe ni mali halali ya kishetani, hauwezi kuwakimbia. Na ndiyo maana uko Mwanza vinakupiga, ukikimbia unaenda Ukerewe vinakupiga, unaenda Shinyanga vinakupiga, hata uende Dubai kwa DP World utapigwa. Bwana atusaidie. Haijiiji tu hiyo nyama, kuna agano na limeshafungwa na mababu, linasema nyote mtakuwa hivyo. Sasa nataka nikwambie, Bwana Yesu amedhihirishwa azivunje kazi zote za shetani. Nguvu ya kujua ni hii. Warumi 8:1 inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Amen. Wangapi wako katika Kristo Yesu? Hebu sasa nataka tuombe hivi. Mwambie kila kinachokutesa, si unakijua? Hebu kiambie, kiambie kuanzia sasa mimi sio wa kwako, na ninavyoongea maneno haya niachie, na tena nipishe, na ninaondoka hatua nyingine. Mimi sio wa kwako, mimi ni wa Yesu. Listen to me, ni hivi, shetani ana masikio, ukiongea anasikia. Shetani ana miguu, ana move tena kuliko hata wewe. Sifa ya shetani kwa ACD, ana uwezo wa kumuvu dunia yote kwa siku, kwa dakika moja. Kwa hiyo anatembea, ana mikono sio miwili, mingi, mamilioni ya mikono anashika. Akiwa mmoja tu shetani anaweza akashika hera, akashika afya, akashika ndoa, akashika vitu vingi. Kwa hiyo napokuambia hiki, mwambie nipishe, kwa sababu wewe sio fungu langu, mimi niko katika Kristo. Jamani, kila chama kina mwanachama wake, na mnaongea haya maneno, kuzimu inasikia. Kila chama kina mwanachama wake, kila utawala una watu wake. Na tamka kwa jina la Yesu, kila utawala wa kishetani hapa anza kuondoka. Wewe unafunguliwa kwa nguvu ya kuyajua haya. Elewa, sio wa kwao tena, kwa sababu mbili: aliyefanya hayo maagano sio wewe.
Hayupo, na wakati anafanya hukuwepo. Swali, unafia nini? Unateseka nini? Kama yangekuwa yanaonekana hivi, ungekuwa ulishapigana nayo na umeshayapeleka mahakamani, lakini hayaonekani. Bahati mbaya hata ukienda kotini yanamuingia hakimu. Sasa kuna mahakama ya Yesu. Tumehama chama, sio mali yao tena, ni mali ya Yesu.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.